Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Baba, sisi tunaubuzano ya ilahi we Mola.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa klipu zangu, wapenzi wa chaneli yangu, tunaendelea kuweka vitu vizuri vya maarifa ambavyo vina uwezo wa kukusaidia katika maisha yako. Leo ninakupa ufunguo. Ufunguo huo ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Maajabu ya Bismillah ina mambo mengi sana, makubwa sana, tena sana tena sana, ambapo unaweza unajua mimi huwa ninapenda nimfundishe mtu kitu ambacho nilishakitumia na kikafanya kazi. Ndicho napenda na wewe nikufundishe. Lakini kama kitu sijawahi, nimesikia kwa mtu, kama wengine unaona anasikia kitu, anasoma vitabu kwa Babu Haji, kabla hajafanyia practical tayari ameshaingia naye kwenye mtandao. Jinsi ya kumuita jini, jinsi ya kufanya, sio rahisi. Kumuita jini sio rahisi, jipange kwanza. Kuna mwingine anakuambia mimi nimeita kibwengo kaja nimekimbia. Kuna mwingine nimeita jini mara tatu hajaja. Jipange tafadhali. Bila kujipanga utapata maumivu, utapata ulemavu, utapata umauti na vitu kama hivyo. Kuna watu ambao wamechukua kitabu cha miujiza kama watu 9 hivi. Watatu wanasema nimefanya 1 2 3 imezaa 1. Wengine wanakuambia kila nikifanya sijaona kitu. Lakini hivi vitu vinataka kwanza wewe mwenyewe ujijenge kihakiri, halafu kile unachokifanyia kazi ukiamini, halafu mahali ulipo wewe pawe hapana vurugu ya aina yoyote. Kuna kiumbe mwingine huwezi kumuita mjini akaja. Kwanza cha kwanza hicho, kwa sababu kwanza kuna mazindiko ya tofauti tofauti, uchawi ni mwingi na mambo kama hayo. Kwa hiyo hiyo yote ni kuwajenga kuwa na imani ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni pafupi sana, lakini huu ni ufunguo. Ni kama wale wanaoita spirit, anasema Allah Shafi'un Baradi Sheikh Kamil. Utatakiwa utaje mara 9 ili milango ya kuzimu ifunguke aweze kupenya spirit unayemuita aje. Kwa hiyo na katika dua yoyote ile Bismillahir Rahmanir Rahim, ile ni key of dua, ile ni ufunguo wa dua. Licha ya hivyo kuwa ufunguo wa dua, Bismillahir Rahmanir Rahim ina power ya kuweza kukufanyia kitu chochote. Kama ni dawa za hospitali, ile inaitwa paracetamol, ambapo ukiugua tumbo utapewa dawa za tumbo na paracetamol utapewa. Ukiugua malaria utapewa dawa za malale halafu na paracetamol utapewa. Ukiugua umekatwa kale katude utapewa dawa ya kukausha kidonda na paracetamol utapewa. Umejifungua utapewa dawa kusafisha tumbo na paracetamol utapewa. Kwa hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim ile ni paracetamol ya kila kitu unachokijua wewe hapa duniani. Hata kiumbe unaweza ukamwita kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kiumbe unaweza ukamfukuza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Unaweza ukufanya uzuri kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, pia unaweza ukafanya ubaya kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndio maana unaambiwa shari min Allah, khairi min Allah. Kila kitu hutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shari kikupata, khairi kikupata, inatakiwa useme alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah ala kulli hali. Kila hali itakapokuja, na hata wanaoomba ubaya anaweza kaomba ubaya akajibiwa. Kwa hiyo hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim, ila yaumul qiyama utakwenda kujibu ni kwa nini umeomba. Na pia unaweza ukaomba kwa malipizi. Kuna watu wanafanyia mabaya, mnatafuta mali na mtu miaka nenda rudi, mnahangaika, mnateseka, labda mko ubia, baadaye anakwambia bwana, wewe sikufahamu, sikutambui, nilikuajiri, kwenda zako. Baada ya pale ukikaa chini ya Bismillahir Rahmanir Rahim yako, basi Mwenyezi Mungu atakusikia na atakulipia malipo makubwa kabisa kabisa.
Vitu viwili, Bismillahir Rahmanir Rahim na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, herufu 24. Hivi ni vitu vya ajabu sana. Bismillahir Rahmanir Rahim ipige kwa wingi sana, kila baada ya salatu subhi na kila baada ya salatu isha, hakika utaona maajabu kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim ukafunga siku tatu unasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini unasimama kisimamo cha usiku unasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila ukifika 100 unasema ya Rabbi Mwenyezi Mungu, naomba nitakabalie 1 2 3 4 5, nina dhiki na shida na matatizo, ya Rabbi naomba unifanyie kadha kadha wa kadha. Hakika inawezekana. Ukitengeneza pentagram ndani yake ukaandika Bismillahir Rahmanir Rahim, kisha katikati ukaandika zile abjadin hawaz hutika almani sahfa sikharashat faghadha, unaweza ukayanyua kitu cha hatari na cha ajabu kabisa. Ukiandika Bismillahir Rahmanir Rahim katika karatasi meupe, halafu kwa kutumia dhafarani, kisha ukaisomea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786, kisha ukatumia kama kuna wanao kombe, huondosha maradhi ya kila namna, kifafa, kichaa, maradhi ya kichawi ya aina yoyote. Bismillahir Rahmanir Rahim inaweza kuondoa kabisa. Pia Bismillahir Rahmanir Rahim ukaandika kila karatasi ukaandika Bismillahir Rahmanir Rahim mara 7, unatia kwenye kichupa kidogo vile vya sindano. Bismillahir Rahmanir Rahim mara 7, tia katika kichupa cha sindano mara 7, yani 7 mara 7, vichupa viwe 7, Bismillahir Rahmanir Rahim ziwe 7 mara 7, kisha zika katika mji wako. Hawezi kukanyaga jini mwovu wala hawezi kukanyaga mchawi. Hiyo ni maajabu na faida za Bismillahir Rahmanir Rahim. Pia Bismillahir Rahmanir Rahim unaweza ukaiandika ukatengeneza ile jedwali ya Batwada, Zahaja wa Ah, kisha pembeni ukazungushia Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarasimu yenyewe ndiyo hii ya Batwada, Zahaja wa Ahi, alafu kuna Jibril, Mikail, Israfil na Israil. Kisha ukaizungushia Bismillahir Rahmanir Rahim mara 7. Hiyo ni azma ambayo inaweza ikakupa mvuto wa hatari sana wa kupendwa na watu, kusikilizwa, kutobezwa, kuheshimiwa, kupata cheo na kadhalika. Itengeneze kama azma na uwe nayo. Bismillahir Rahmanir Rahim ina maajabu makubwa sana sana. Na kama utahitaji labda kufanya mambo yako yawe mepesi, umefungika, una maradhi makubwa ya ajabu, una vitu vinakusumbua kwa akili yako, maisha yamekuwa magumu, una madeni, una mambo mengi yanakukabili makubwa kabisa, basi unaweza ukafunga siku 7, lakini jitahidi usidhulumu. Yaani kudhulumu, usile chenye roho kama vile samaki, nyama, ndege, wadudu aina yoyote usile. Funga hizo siku 7, piga Bismillahir Rahmanir Rahim kwa wingi, lakini hakikisha kwamba unapoona kichwa kinaanza kumauma kidogo, basi unatakiwa usome Alam Nashra ili kuipoza poza, kwa sababu mahudamu wake kidogo wana nguvu kubwa sana. Maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim yako mengi, ila nitakomea hapo. Nitawapa maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim namba 2 ili tuendelee kujua ni jinsi gani pia unaweza ukamvuta kiumbe kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi ndugu yangu, usisahau kusubscribe, kushare na kuweka kale kalaiki ka kidole pale. Ukiona pameandikwa subscribe, bonyeza pale pale, kisha kuja kakengele na kenyewe kabonyeze, ili kila video unayoituma uweze kuipata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wabeja sana.
Twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana